So we are going to run the country.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema taifa hilo la Marekani litasimamia na kuliendesha taifa la Venezuela kwa muda mpaka litakapoona wakati unafaa sasa kuweza kukabidhi madaraka kwa usalama na busara. Trump ameyasema hayo leo Januari 3, 2026, akieleza kuwa vikosi vya jeshi la Marekani usiku wa kuamkia leo vimemkamata rais wa Venezuela Nicolas Maduro na mkewe Cilia Flores, huku akisema wawili hao ambao wamekuwa wakiiweka Marekani matatizoni kutokana na biashara ya madawa ya kulevya watashtakiwa na kuhukumiwa kwa sheria za Marekani. Akizungumza na vyombo hivyo vya habari, ametaja operesheni hiyo ya kuwakamata viongozi hao na uvamizi waliofanya nchini Venezuela kuwa ni moja ya operesheni iliyowahi kufanikiwa zaidi duniani, na jeshi la Marekani ni jeshi ambalo lina silaha zenye ubora wa hali ya juu kuliko jeshi lote duniani, huku akijivunia kuwa kama mtu yoyote angeweza kutazama operesheni hiyo ilivyofanyika, basi angeweza kuvutiwa. Namnukuu, anasema, "Tunaenda kuiendesha nchi, yani Venezuela, mpaka ule muda salama sahihi tutakaokabidhi madaraka kwa busara. Hivyo tunaenda kuendesha nchi na lazima kukabidhi madaraka kuwe kwa busara. Tunataka amani, uhuru na haki kwa watu wa Venezuela." Amesema hakuna hata mfanyakazi mmoja wa jeshi la Marekani aliyeuawa wala hata kifaa kimoja kilichoharibika katika zoezi hilo la kivita la usiku mmoja ambalo limeleta matokeo makubwa kwa taifa la Marekani.
Maduro in the dead of night. It was dark. The lights of Caracas were largely turned off due to a certain expertise that we have. It was dark and it was deadly. But captured along with his wife, Cilia Flores, both of whom now face American justice. Maduro and Flores have been indicted in the Southern District of New York, it's Jay Clayton, for their campaign of deadly narco-terrorism against the United States and its citizens. We're going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition. So we don't want to be involved with having somebody else get in and we have the same situation that we had for the last long period of years. So we are going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition. And it has to be judicious because that's what we're all about. We want peace, liberty, and justice for the great people of Venezuela. And that includes many from Venezuela that are now living in the United States and want to go back to their country. It's their homeland. We're going to have our very large United States oil companies, the biggest anywhere in the world, go in, spend billions of dollars, fix the badly broken infrastructure, the oil infrastructure, and start making money for the country. This partnership of Venezuela with the United States of America, a country that everybody wants to be involved with because of what we were able to do and accomplish, will make the people of Venezuela rich, independent, and safe. And it will also make the many, many people from Venezuela that are living in the United States extremely happy. They suffered. They suffered. So much was taken from them. They're not going to suffer anymore. The illegitimate dictator Maduro was the kingpin of a vast criminal network responsible for trafficking colossal amounts of deadly and illicit drugs into the United States. As alleged in the indictment, he personally oversaw the vicious cartel known as Cartel de los Soles, which flooded our nation with lethal poison, responsible for the deaths of countless Americans, the many, many Americans, hundreds of thousands over the years of Americans died because of him.